Kuna jambo mimi nimeliona.
Tuambie baba.
Ili jambo sasa sijui ndio inakuwa ni njia nzuri ya kuweza kucontrol wezi ama inakuwa ndio njia kama ya kutishana tishana ama vipi?
Njia ya kucontrol wezi?
Ehe, kwa sababu mtaani bwana wezi hawaishi na watu ambao wanazingua mtaani hawaishi. Sasa kwa mfano mimi kitu gani nikwambie ambacho mimi nakizungumzia?
Niambie.
Kuna bango nimekutana nalo ambapo linasema hivi: tangazo, angalizo kwa yoyote ambaye ameokota pesa za Kitanzania takriban milioni 4 zikiwa kwenye bahasha ya NBC Bank, zikiwa na bahasha ya NBC Bank eneo la Mlima Magamba. Naomba tuwasiliane kwa namba hizo, tufanye mazungumzo. Usijidanganye ukaona kama umefanikiwa, ni taarifa tu zitakugharimu. Yaani huyu jamaa kapoteza milioni zake 4 zilikuwa kwenye bahasha, akaiangusha sehemu.
Kapoteza pesa 4. Ehe.
Alivyoiangusha mtu akapita nayo.
Kapita nayo kaiokota.
Yaani sasa hapo ndio utajua wewe.
Aya, twende.
Kwa mtu alivyopita nayo mchizi sasa sijui kama alienda polisi au alienda wapi. Yeye alichofanya bwana, lile lile eneo aliloangusha ile bahasha, akaenda kwa mtu wa kuchora akachonga bango
Kwenye eneo lile lile.
lile lile alilopoteza, akaliweka hilo bango ambalo ndio hili linasomeka: angalizo kwa yoyote ambaye ameokota pesa shilingi milioni 4 zikiwa kwenye bahasha ya NBC Bank eneo la Mlima wa Magamba, naomba tuwasiliane kwa namba hiyo tufanye mazungumzo, usijidanganye ukaona kama umefanikiwa, ni taarifa tu zitakugharimu.
Eneo la Mlima Magamba. Liko wapi ile eneo baba?
Ehe. Sasa tuendelee. Yaani vinaanza kutaja visa panoni zile sheli. Kuna skendo kubwa sana sasa hivi ilikuwa inavuma hapa kwamba bwana hiyo mitaa, kwa sababu kuna moja ya sheli yake ilichomwa kule Moshi Arusha. Sasa pakawa na skendo, watu wanachomoka kweli kweli.
Watu wanachomoka.
Kwa sababu naye alisema kabisa, jamani, watu mliovamia sheli yangu mkachukua vitu vyangu, kwa mujibu wa taarifa alitoa tahadhari, naomba mvirudishe na sitowafanya kitu mkivirudisha.
Tahadhari. Mkivirudisha.
Sasa kwa skendo ya kule, kwa mujibu wa habari, watu wanachomoka tu mmoja baada ya mwingine.
Mbaba, ukisema watu wanachomoka,
Yani kwamba watu walete vitu, yani watu wanaaga maisha, watu wanafariki kwa sababu walitoa hiyo kauli,
watu wanafariki. Na watu ambao wanafariki ni wale ambao wanahusishwa na
walihusika, yani inavyosemekana waliohusika, inavyosemekana waliohusika.
walihusika.
Clip nyingine ikaja, jamaa alionekana yupo kwenye pikipiki, kaweka hadi speaker, anatoa tangazo la wezi kwamba bwana ye kaibiwa, ila anatoa warning kwamba rudisheni mali mlizoiba, la sivyo tutalaumiana.
Wapi huko?
Ni mikoa mbalimbali hizi klipu zinatambaa. Kwa hiyo sasa naanza kujiuliza, sasa hivi watu wameamua kuwa na mbinu mpya ya kujilinda, kutafuta visa kama hivyo, ama kwa sababu zamani watu wangeenda polisi, lakini sasa hivi mtu tu anakupa warning kama hiyo. Sasa jichanganye, jichanganye.
Bwana. Kwa sasa hivi hata wewe mbaba kivitu chako kikienda, unachukua bodaboda yako, unaibandika pepe pale nyuma.
Yaani sasa hivi mimi na mimi nishajua watu wanaogopa hiyo kitu. Kwa hiyo na mimi nishajua nikiibiwa natia bango pale Sinza.
Mwendo mdombe.